Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia mtumishi Mary Elisha wa Heartdwellers Africa uliochapishwa tarehe 3 Disemba mwaka 2022 na kutafsiriwa na wahudumu wa Heartdwellers Swahili. Mtumishi Mary Elisha alianza kwa kusema, habari wa kina ndugu na dada na familia ya Heartdwellers. Kumekuwa na moto hapa. Bwana nisaidie. Amekuwa akinisaidia na ninamshukuru kwa rehema yake kwangu. Jaribu langu la kwanza limetokea kwa Derek na mimi kutokuelewana kuhusu Mama Mbarikiwa, ambalo likamsababisha kuanguka katika majaribu ambayo yalikuwa yamemzunguka. Alilelewa Mkatoliki na sasa ni Mprotestanti wa Karismatiki wa msingi. Nilikuwa nikishuhudia rafiki yake ushuhuda wetu wa ndoa na jinsi Mama Mbarikiwa alivyokuwa muhimu. Hakupenda hilo hata kidogo na hakutaka nimtaje. Nikamwambia lazima nimuheshimu, na alikuwa wazi kwamba hakutaka fikra hiyo iendelee, hasa wakati tutaanzisha familia. Nami nikajibu kwa ukali, nitawaambia watoto wetu kumhusu. Yeye ni moja ya sababu kuu kwa sisi kuwa pamoja. Sasa kabla sijaolewa na Derek, tulikuwa na swala hili na nikamwambia kwamba nitanyenyekea na jinsi anavyotaka kuwalea watoto wetu mara tu tutafunga ndoa. Lakini kusema kweli, nilifikiri kwa hakika kufikia sasa Bwana angemfanya aelewe Mama Mbarikiwa ni nani. Wakati huo nilishiriki naye kitabu cha The Truth About Mary, na hilo likamsababisha kukata tamaa, kukosa amani na kuwa na shauku na ndoa yetu na uoga mkubwa, na hivi ndivyo vilivyomuingiza katika majaribu niliyowatajia mbeleni. Nakumbuka asubuhi hiyo sikujua ni nini kilikuwa kinamsumbua Derek, na nikamuuliza ikiwa kila kitu kiko sawa. Akaniambia kila kitu kiko sawa, lakini baada ya maombi nilipokea neno la rema ambalo linasema, ombea Derek. Kwa hiyo nilikwenda mbele yake nikimuuliza tena nini kinaendelea, lakini hakufunguka na sikujua nisali vipi, na mawazo mengi yakanishambulia. Lakini baadaye jioni hiyo alinieleza kwamba alikuwa amesoma The Truth About Mary na maelezo yake ilitikisa msingi wa ndoa yetu. Hakuna kitu ambacho kimeenda jinsi nilivyopanga, na nilikuwa nikitumai kwamba Bwana angetuleta pamoja katika umoja na kiroho haraka sana. Badala yake, Bwana amechagua kutupitisha katika dhiki badala ya kuyatimiza kwa neema isiyo ya kawaida. Baadaye nikishiriki meza ya Bwana, nikaongozwa kwa Waefeso 5 tena vile niliongozwa asubuhi, na hii ni mara ya pili katika juma hili, kuhusu wanawake kujitiisha kwa waume zao. Mambo yalikuwa yanakuwa magumu sana kati yetu, na nilijua nilikuwa nikikabiliana na laana, na Derek hakuwa akiwaza vizuri. Lakini nilikuwa nimechoka na pambano hilo. Niliendelea kufikiria, je, ni lazima nimwache Mama Mbarikiwa sasa? Kweli Bwana, ungependa niachilie hata hili kwa ajili ya ndoa hii? Mengi sana yanavuliwa kutoka kwangu. Rafiki yake mchungaji ambaye nilishiriki naye The Truth About Mary anarudi mjini pamoja nasi na anataka kuketi na sisi wawili, kwa kuwa wote wanataka kunifunulia maandiko, kwa sababu pia yeye alitatizika sana na imani yangu.
Sikuwa tayari kwa vita vingine. Kisha nikakumbuka nilipata neno la rema kabla ya haya majaribu kutoka kwa Mama Mbarikiwa kwamba ingawa nilielewa kwa heshima ya juu zaidi kama mama wa Mungu, huzuni saba zilipenya moyoni wangu kwa uchungu, lakini nilijisalimisha kwao kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo usijitetee, beba kila kitu kwa unyenyekevu na umruhusu Mungu akutetee. Iliendelea kuvuma akilini mwangu wakati wa maombi. Kisha nikaona maono ya mimi nikikutana na mchungaji rafiki yake Derek na Derek walipokuwa wakipitia kitabu The Truth About Mary na mafundisho ya Mama Clare wakikemea hayo yote, yaani ukweli ulio katika hicho kitabu na mafundisho ya Mama Clare. Nami sikusema chochote, nilibaki kimya, lakini badala yake nilionyesha kwamba nilipendezwa na jinsi walivyoelewa mambo na kufasiri maandiko. Sikutetea chochote, lakini badala yake nasema, sawa, naona unapotoka, wacha niombe juu yake. Hakuna mabishano au kujitetea, kana kwamba Roho Mtakatifu alikuwa akisema, jisalimishe kwa Derek kwa hili kwa sasa. Nikaanza kuwaza, siwezi kubali mtu kuongea juu ya Mama Mbarikiwa hivi. Yeye ni mama yangu, lakini ni sawa tu. Najua lazima niachilie jambo hili na nimwamini Bwana, ingawa ninaona ninakosa kumheshimu Mama Mbarikiwa kwa kukosa kumtetea na kutetea ukweli. Asubuhi ya leo niliweka pete yangu madhabahuni kwa kumwambia Bwana sina uhakika kama ningeweza kuendelea. Sikuwa na nguvu tena. Nilikuwa nimechoka sana katika pambano hili na lililojaa uchungu. Hapo hapo nikalilia msaada wa Bwana na akaja. Kwa macho ya kiroho nikamwona Yesu akiwa amevaa mavazi meupe, akiwa amenyosha mikono yake. Nami nilianguka tu mikononi mwake alipokuwa akinishika, kisha akanyosha mikono yake na kuiweka katika yangu. Nilishika mikono yake na kutazama majeraha ya misumari iliyotobolewa, na nikakumbushwa upendo wake kwangu, yale pendo yalinifanyia, na alikuwa akiniomba nifanye vivyo hivyo kwa ajili ya kumpenda yeye, kuvumilia, kustahimili na kutokukata tamaa. Kwa hiyo nilikuja mbele za Bwana, lakini nikatambua ni Mama Mbarikiwa ndiye ananiongelesha. Habari za asubuhi mama, nilihisi unataka kuongea nami. Mama yetu wa rehema alianza, mpendwa wangu, jinsi nilivyolia pamoja nawe, nami niko hapa kukufariji mwanangu mpendwa. Mbingu yote iko nyuma yako siku zote na milele. Mpendwa wangu, hauko peke yako katika chochote. Najua imekuwa ngumu sana, lakini endelea kuvumilia, mafanikio yapo karibu sana mpendwa. Usilegee tena katika maombi, katika kuabudu, ushirika wako na Bwana, au kufupisha wakati mbele za Bwana. Ukifupisha hilo, adui hakika atachukua faida kwa kila njia. Pia umekuwa huombi sala ya binding prayer au maombi ya kuvaa silaha zako zote inavyopaswa. Nilikuambia mwanangu kwamba kuja kwako Ghana ni nyungu ya wachawi. Ingawa umeshinda ushindi, vita bado havijaisha. Baada ya kila ushindi mkuu, daima kuna mitihani na majaribio ya wema. Hivyo ndiyo ulio nayo sasa hivi mpendwa. Unasafishwa katika fadhila ya subira, upendo na unyenyekevu mkuu. Mwezi huu ujao utakuwa mgumu kwa sababu mbalimbali. Lakini usomaji uliopewa leo unapaswa kukupa mwelekeo wazi mpendwa. Mnyenyekee mume wako katika mambo yote. Adui atatumia jambo dogo sana unaloshindana nalo ili kuimarisha zaidi dhana na hoja yake ambayo ni ya uongo, kwamba wewe ni kichwa ngumu sana na ndoa hii haitafanya kazi kamwe kwa sababu hiyo. Baada ya kupokea ujumbe huu na kufanyia maombi mengi, kulikuwa na upenyo leo, na Derek aliomba msamaha kwa kila kitu. Laana hizi za uchawi sio mzaha. Ni kama watu wawili tofauti wakati laana inapotua na inapovunjwa, yeye anarudi hali ya kawaida. Tafadhali endelea kutuombea, imekuwa hali mbaya sana. Turudi kwa ujumbe wa mama yetu wa rehema akizungumza. Bwana ameweka wazi kuwa ameruhusu migongano utakabiliana nayo mingi mwezi ujao. Jinyenyekeze kwa Derek katika mambo yote, kuanzia kubwa zaidi hata ndogo kabisa ya maombi yake mpendwa. Unapomfanyia hivyo, unamfanyia Bwana hivyo, na adui hatakuwa na hoja wala uthibitisho wa kufikisha shutuma zake dhidi yako. Usijaribu tena kujitetea katika jambo lingine lolote. Vile vile mwanangu, hasa kunihusu na ushahidi wa maandiko uliowasilisha mbele yao. Bwana anafanya kazi na kwa wakati wake ataufanya ukweli kuwa wazi sana na halisi kwao. Nimefurahia sana kwamba unatamani kusimama kwa ajili ya heshima yangu. Lakini katika hali hii adui atatumia kama chanzo cha mgawanyiko na ugomvi. Kwa hiyo uwe na subira, sikiliza na uwaruhusu tena wakufundishe wanachojua. Fikiria juu ya karipio wanalotoa, wala usiseme sana. Lakini taja kwamba wewe ungependa kusali juu ya kila kitu, na usisahau waombezi wanasali nyuma yako. Nitazifungua nyoyo zao na kuziangazia akili zao kwa ukweli wa yale waliopewa na ukweli wa mapenzi yangu kwao. Mimi mwenyewe nitakuja kukutetea mwanangu kuhusu hili. Ipe muda. Watakatifu wengine wengi sana walikandamizwa kwa njia hii ndani ya familia zao na ndoa zao ilipokuja kunihusu. Jinsi shetani amewapumbaza kwa werevu wengi kwa uongo wake na upotoshaji wa maandiko. Martin Luther alikuwa vivyo hivyo, ingawa ni chombo kilichotumiwa na Mungu kutimiza mpango wake. Shetani kwa hakika aliingia ndani, na marekebisho ya kanisa yalipoanza kusababisha pengo kubwa zaidi ndani ya kanisa, misukumo mbalimbali ilihakikisha kwamba angetupilia mbali yote yalionekana kuwa ya Kikatoliki au yanayohusishwa na kanisa Katoliki la Kirumi, ili kuhakikisha kuwa hafanyi chochote nje ya maandiko. Ndani ya ndoa yake, mke wake alikuwa mojawapo ya sababu za hili alipoanza kugandamiza ukweli katika maandiko na jukumu lililotekelezwa katika kanisa. Nitarudia hapo tena. Ndani ya ndoa yake, mke wake alikuwa mojawapo ya sababu za hili alipoanza kugandamiza ukweli katika maandiko na jukumu nililotekeleza katika kanisa. Yeye pia alihisi shinikizo la kufanya vivyo hivyo. Ingawa alikuwa na ibada kwangu, basi inakuwa sio ya kipaumbele tena, kisha ya kujificha, kisha akawachana nayo. Kwa hiyo hauko peke yako katika vita hivi, na watoto wako wengi wanapitia hali hiyo hiyo. Wengi wamefunga ndoa na sasa Wamekuwa wachumba wanaoishi katika moyo wa Mungu, wakiwa na wenzi wa ndoa wenye imani na uelewa tofauti. Inahitaji neema kubwa, unyenyekevu na upendo wa kindugu, kujiruhusu kunyenyekea kwa njia hii. Kukanyaga kwa urahisi, kutuendelea au kusisitiza kwa njia yoyote, na kuonyesha kwa upendo wako tunda, sio tu kwa ajili wewe ni wa Heartdwellers pekee, bali pia unaniheshimu. Itakuwa kwa upendo wako na matendo ya upendo ambayo yatawavuta wenzi wako kutaka kile ulicho nacho. Huu ni msalaba na karibu kuu la utakaso kwa wote waliopewa msalaba huu, na wengine itakugharimu zaidi ya hiyo. Lakini usiogope, kwa maana Mungu ni Mungu wa kutoa na kupokea. Yeye hachukui chochote ambacho hatarudisha, hata utakuwa tamu zaidi na bora zaidi kuliko hapo awali. Bibi harusi wangu wapendwa, kwa wale wanaojikuta wakibeba msalaba huu, najua ni mgumu, na tumeona kufadhaika kwako na mara nyingi machozi, kutaka mwenzi wako aelewe upendo wako na kujitolea kwako kwangu, upendo wako kwa sakramenti iliyobarikiwa, upendo wako kwa Yesu. Bali wengi sana huita wema kuwa uovu na wanaathiriwa na shetani kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, vipofu na utaji ambao umewekwa juu yao. Jua kwamba Bwana ameruhusu haya yote kukuchonga hata zaidi na kukusafisha katika upendo na utii kwa mapenzi ya Mungu. Umekuwa mtumwa wa haki, lakini yote hayajapotea. Kuna majira tofauti kwa kila mmoja wenu. Baadhi kwa msimu itabidi unibebe moyoni peke yako, na wengine kutakuwa na misimu ambapo maombi ya mwenzi wako yameiva na tayari kwa mavuno, ambapo atasikia, kusikiliza na kuelewa. Ndiyo maana nilitamani kujificha katika maandiko, na Bwana mwema alinifunua tu kwa wale walio wanyenyekevu wa moyo kama watoto. Kwa sababu hii sikukusudia kamwe kuwa sababu ya mgawanyiko, sikukusudia kamwe kuwa sababu ya mgawanyiko ndani ya familia au kanisa, lakini adui ameifanya iwe hivyo. Nalipenda kanisa, mimi ndiyo mama yake, kwa maana Wakristo wote ni watoto wangu, na ningependelea waumini wote kumpenda mwanangu, kumwabudu mwanangu kama Mwokozi na Bwana, na kutonijua mimi. Ingawa niliinuliwa kwa heshima ya juu kabisa ambayo kiumbe chochote kilichoumbwa kinaweza kukabidhiwa, ninatamani kubaki bila kutambulika na kuwa mdogo machoni pa wanadamu hadi wakati uliowekwa katika hali yote na kila hali. Nitakupa hekima wakati wa kusimama kwa ajili ya heshima yangu, wakati wa kutangaza ukweli kwa ujasiri na wakati wa kunyamaza, wakati wa kuwa na subira na badala yake kusali kwa roho ambazo bado hazijawa tayari na hazijapokea neema ya kuja kwangu. Kwa maana kama vile Yesu alivyosema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa Baba amvute. Hakuna mtu, maharusi wangu wapendwa, anaweza kuja kwangu isipokuwa Yesu awavute. Kwa hiyo usilazimishe mapenzi yako, kusisitiza au kulazimisha, bali omba, wasilisha kile unachokijua na uniachie nitetee, hata kwa ishara na maajabu, kwamba hakika mimi ni mwombezi wa kanisa, malkia wa mbingu na dunia, na pia hai mbinguni, halisi na hai, kufanya maombezi kwa ajili ya ulimwengu wote.
Na huo ndio ukawa mwisho wa ujumbe wa mama yetu wa rehema. Tafadhali niinueni kwa maombi jamani. Endelea kumwinua Derek, ndoa hii na njama ambazo adui anatafuta kuiharibu kwa kusababisha majaribio mbalimbali ya mgawanyiko na ugomvi. Asanti kwa maombi yenu, yananitia nguvu sana. Mungu awabariki familia.